Ili kuziita. Maana yake akisimama kwenye njia panda, zile njia zote utapitia hapo. Siku moja ukitokea hivyo na kinasa, ukitokea hivyo na kinasa, ukitokea hivyo na kinasa, yaani pande zote. Alafu anaposimama pale kuna utaratibu anaofanyana pale, hii hapo. Ngoja sasa uone. Hawawezi kwenda kusimama pale, hawana jina lako. Wewe unaitwa Maria nani? Unaitwa nani? Ha? Mkristo nani? Ha? Mwita. Hilo hilo. Wanaliandika alafu anasimama njia panda. Karatasi iko mkononi, alafu anaanza kunena maneno. Soma. Utayaona pale.
Penye kichwa cha njia hizo mbili,
Kwenye kichwa cha njia katikati,
ili atumie uganga.
ili atumie uganga na uchawi.
Aliitikisa mishale huko na
Alafu anapoenda kusimama pale, anaweka mshale au mikuki, alafu anatikisa,
akaziuza tarafi,
akaziuliza sarafu zake,
akayatazama maini.
akayatazama maini, maini unaposikia, yani akatazama sehemu za mabara yote ili aone ni nini kimetokea. Soma.
Katika mkono wake wa kuume
Katika mkono wake alikuwa ameshikilia nini?
alikuwa na kura ya Yerusalemu,
Alikuwa na karatasi ya mji wa Yerusalemu, alikuwa na karatasi ya Kikong'ani kanisa lisambae, alikuwa na karatasi ya Mabera, alikuwa na karatasi ya Kisii, alikuwa na karatasi ya Kianja, alikuwa na karatasi ya Sirari, alikuwa na karatasi ya Nairobi, anaye mkononi, ili watu wa Kikong'ani wa Kianja kanisa lisipatikane. Karatasi iko mkononi. Endelea.
kuviweka vyombo vya kubomoa,
Akaweka na vyombo vya kupomolea,
kufumbua kinywa katika machinjo,
akaanza kufungua kinywa katika maneno ya majini,
kuinua sauti kwa kupiga kelele sana,
akainua sauti kupiga saluti ifike kwa shetani.
kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango,
Oh,
kufanya maboma na kujenga ngome.
Maboma na kuchonga ngome. Yani wanapomaliza kukufunga wanazungusha ngome, unakuwa katikati ya ngome. Ukienda hivyo unajibamiza kwenye ukuta, ukienda hivyo unasimama hapo hapo, unajikuta maisha yako hayaendi mbele, hayarudi nyuma, hayaendi pembeni, hayaendi kama umekufunga tumbo usizae hapo hapo. Hata ukilala na wanaume kila siku, hata wakikangana hamna mimba, hamna. Maana wamesimama kwenye njia kuu na wakayanena. Kama walikufunga usiingie mbinguni, huwezi ukapenya mpaka apatikane mtu wa kuinena hili neno, halafu uombewe, halafu zile ngome zianguke.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Soma.
Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili
Jambo hili litakuwa kama uganga wa ubatili. Unaona, nilikwambia jana ni waganga wa kienyeji ni wachawi, usikii. Jana nilisema pale, mganga akitaka kuharibu mji anatafuta kisima kisichoweza kukauka maji. Hicho kisima ndio anaweka. Ndio maana unasikia wamama mnaugua matumbo. Ndio maana wewe niwaambie walokole, muombeni Mungu. Hata mimi mwenyewe sina kisima kwangu. Ninamwomba Mungu kila siku anisaidie nichimbe kisima. Kisima cha nyumbani ni muhimu sana kuliko kisima cha kwenda kuchota. Heri afadhali hata kisima cha bomba. Afadhali mabomba ya kuliko kisima cha kuchota maji. Maana kisima cha kuchota maji, mchawi akitaka kwenda kujitawaza kwenye madawa yake anaogea mle kwenye kisima. Alisana mu macho mu kisima muyo kila amapia kile kila kendo kimuyo. Wewe unaenda kuchota na madawa yako mle. Mnazindikwa kichwa, mnajikuta mjui kuomba, kila kitu kimeharibika. Kisima cha kuchimba nyumbani ni muhimu sana. Na jana nilizungumza hapo, ulikuwa usikii vizuri. Na mimi nimeamua nikutobolee wewe uliokoka hivi. Ukiwa una kisima nyumbani, sio uchimbe ukiache wazi, kifunike, funga na kufuli. Soma.
mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe.
Unasikia? Atafanya ubatili wa uganga na mpaka ukumbukwe milele. Kaa. Kaa, unielewe?
Ikala. Mchawi anapokuloga anatakiwa uwe watu hata 20 au 30, akumbukwe kwenye uchawi siku zote. Kuna kusikiliza, kuna wachawi wanaoua watu tu, hana uwezo wa kuua kitu, mtu tu anamuua. Lakini kuna uchawi wanaoua makanisa, wapo permanent na wao. Yaani kuna wachawi wanaoua watu na kuna wachawi wanaoua makanisa, kuna wachawi wanaosambaza makanisa, kuna watu wanaoharibu kiroho watu nao, yaani wako kama ni kikundi mbalimbali. Kuna watu wanaua watu wanaweka ndani, kuwa kama Litunga, kuwa kama Msukule, nao ni permanent yao hiyo. Ninakwambia ni kwa sababu ya elimu. Hawa wote wachawi, waganga, wa mfalme, na ndio maana mfalme wa nchi hawezi akatawala nchi bila matambiko. Mfalme yoyote turapo nani, lazima akae kwenye kiti cha waziri, lazima wamfanyie matambiko yao. Asipokubali hawezi akatawala nchi. Hata rais wenu ni vile vile, kama ni ndugu yako sawa, wampigie simu, waambie wamesema wamekalishwa. Atakwambia nani amekwambia? Unaelewa? Siri ya shetani Mungu alinipa neema kuifahamu zaidi, na ndio maana sehemu zingine mimi sihangaikagi. Mimi nikiona jambo ambalo wewe shetani, nimekuelewa, ninakufahamu, ondoka. Tumbo sijui inauma, kichwa sina shida ya kukemea, ni kumwambia bana, mimi hapa nimesha kujua umetuma pepo la kichwa. Sasa mimi simu kichwa, nakunywa maji, napiga maji na la kichwa pia. Wewe uliyehangaika hujui chochote, nakufucha, unamvunja wapi? Nani yuko hapo? Umepigwa sindano, pepo akarudi. Wewe unabaki na kichwa, umebaki na sindano inapigenya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wachawi, waganga, wafalme, wazee wa kimila hawawezi wakafanya jambo bila kutoa sadaka. Samsoni ili wampate walitoa sadaka, akatoboa siri ya kuzaliwa kwake, akaanza kuropoka. Mara ya kwanza alimdanganya Delila, akasema oh, ukinifunga kamba mbichi unanifunga. Kadelila kakamfunga. Oh, Kristo kamba zikakatika, akasema huyu bado dawa bado haijaingia, kakachochea. Jamani, kazeni huko. Walipokata wale wazee, Samsoni akasinzia. Kwanza kabla ya kusinzia, akamwambia vipi? Ah, mkininyoa nywele mimi na nilikuwa naziwa Mungu, nitakuwa moja mbili tatu. Kakanyoa na kunyoa. Samsoni akalala, anajifanya hebu ngoja tuangalie, mtu anapoachwa na Mungu anagundua. Mtu anapoachwa na Mungu anajifahamu. Samueli 16 mstari wa kwanza. Mchungaji anaweza akang'ang'ana kukuombea Mungu anasha. Samueli 16 wa kwanza mstari wa kwanza, au ufunge na siku kwa nini yake sijui wewe. Ndio kitu tunakuja kujifunza hapa. 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Tutasoma mstari miwili tu. Soma
Samueli wa kwanza.
16 mstari wa kwanza mstari wa pili.
Bwana akamwambia
Bwana akamwambia Samueli,
Samueli, hata lini utamlilia Sauli?
Utamlilia nini John?
Ikiwa mimi nimemkataa
Ikiwa mimi nimemkataa John asitawale watu wangu, asiwamiliki watu Kitong'anye,
asiwamiliki Israeli, ijaze pembe yako mafuta,
jaza pembe mafuta pembe yako uende,
uende, nami nitakupeleka kwa Yese.
nami nitakupeleka mji wa Yese baba yake na Daudi. Umetosha. Tulikuwa tunaitafuta picha. Samsoni alipotoa siri, Mungu alimwacha akabaki kuwa hivyo, yeye akajua na Mungu. Na ndio maana nakwambia hivi, mtu anaweza akawa yuko kanisani hana Mungu na ananena na jehanamu anaenda, kwa sababu mtu anaweza akanena kwa lugha, ukimuuliza unaona matendo yapi ya Mungu na sijui. Maana mtu aliye na Mungu kila wakati Mungu anasema naye, kila muda unasema na Mungu. Hauwezi wewe ukawa na Mungu una maombi ya siku mbili, maombi ya siku moja, maombi ya siku 12.
Ukitaka kusema naye, ingia kwenye maombi kuanzia siku 4, siku 5, siku 6, siku 7, siku 8, 10 na kuendelea. Utaona Mungu anakuja. Mungu anasogea. Maombi ya siku 3 ni maombi ya toba. Biblia inasema yenyewe, maombi ya siku 3 ni maombi ya toba, ya kujisafisha uchafu, umefungwa, umefanyaje? Ya 4 unaona Mungu anakuja. Anakusogea karibu. Mwanangu. Unasema Mungu nateseka. Mungu anasikia, mwanangu, usiogope. Mimi ni pamoja nawe. Mimi nitakupigania. Siku 4 na kuendelea. Huwezi ukasema na Mungu na maombi ya masaa 12 siku 2. Hauwezi. Yale ni maombi tu ya kuoga maji, ya kuoga damu ya Yesu ili kuachana na dhambi. Lakini kusema na Mungu siku 4 na kuendelea. Jaribu siku moja utaona. Nikupe mfano. Siku moja nikawa na maombi ya siku 5, ndio mara ya kwanza kama niliona mambo ya Mungu, vitu vikubwa katika ulimwengu wa roho. Mungu alisema na mimi. Nikasema Mungu nivushe kiwango. Nikawa naingia kwenye maombi ya siku 6 kavu, nikatoka, nikaingia kwenye maombi ya siku 10, nikavuka, nikawa naingia kwenye maombi 14 kavu. Siku ya 8 kavu, bado sijanywa chochote. Siku ya 8 Mungu akaniambia unalala chini. Nikawa natoka kwenye kitanda nalala chini. Naweka taulo, naweka maji. Yale maji, ile taulo nailowanisha maji, alafu na chini naweka maji, alafu nalala juu. Ninasikia kama sijui niko wapi. Ninasikia kama godoro sijui wapi. Yaani kilala kwenye godoro najisikia maumivu. Hizi mbavu zinauma. Lakini nikiweka taulo naweka maji nalala pale, najisikia vizuri. Mungu, nilikuwa na wakati nikianza kuomba nasikia machozi yanatoka, nasikia naanza kunena, nahamishwa katika ulimwengu. Kwenye maombi humo ndio siku na moja niliwahi kuona kanisa limeachwa, na siku hiyo nilishuhudia. Nikaona wanakwaya wengi wameachwa duniani. Siku ya 8, siku ya 9 nguvu zikawa kama zinaisha, sinyanyuki. Akaniambia hautakula, nenda ukanunua glucose. Nikanunua glucose ile ya kulamba, nikawa hiyo ndio chakula changu nalamba mpaka siku 10. Akaniambia fungua siku 3 upumzike, siku 4 uende mlimani. Nikamaliza siku 10, siku ya 3, ya 3, ya 4 nikapumzika, nikaambiwa nenda mlimani. Nikaenda kumaliza tena siku 4. Kama niliporudi kuhubiri habari yake, watu walikuwa nilikutana na mkutano, watu walikuwa wanaletwa hawatembei Tanzania huko, hawatembei, viwe watu wa maisha paralyze, waliinuka, walikuwa wanachomoka wenyewe, wanasimama wenyewe, yeye mwenyewe anainuka. Nikagundua siri ya Mungu iko kwenye maombi. Maombi yanakusogeza kwa Mungu, na ndio maana nakwambia hata siku moja nikiwa kwenye maombi tena ya siku 6, Mungu akajirudia, nikaweka, nikaonyeshwa nabii mmoja yuko Tanzania, na wengine mko hapo mnaendaga labda na ule wachungaji mnaenda kutafuta mafuta, anaitwa Mwamposa. Wangapi wanamfahamu Mr. Mwamposa Tanzania? Mnamfahamu? Namsikia Mr. Mwamposa, mnamfahamu? Nabii amemsikia kwenye mtandao, anatumia maji, kokoto, chumvi, nini, sukari, keki. Huyo akaletwa na Mungu akatoa taarifa, hiyo ni ibada ya mashetani na ibada ya shetani mwenyewe. Alafu ibada hiyo inaunganisha mtu kwenda Freemason moja kwa moja. Yaani yale mafuta ukiyapaka hata kwenye matiti, hata kuyashika tu, ibada yao kule kuzimu inasoma. Yaani ukiyashika tu yanapakaka hivi na upaka, lakini fanya hivi, anafanya hivi na upaka, yaani ya mafuta yanapobaki hapa unasomeka kule. Mara kuna kamera, wanafanya ibada zao za kamera. Sasa huo ni uganga, anasema mtumishi wa Mungu, ni uganga kama kufanya ubatili ili upate kukumbukwa milele katika shetani. Kataa jina la Yesu aliye hai. Mwambie Bwana niepushe. Kenya hapa kuna nabii Mackenzie, kuna nabii Ezekiel. Ninyi mnajua na Mungu. Machoka tupu yamekaa mle. Mungu hayupo. Na Kama mnaendaga huko na nyinyi mnakufa, mnaenda jehanamu. Mungu haangalii uchungaji wala kuvaa vizuri mzee. Atakunyanyua. Mungu hahangaiki na wewe. Kuna mabodyguard malaika kifua. Kama huyo huyo ndio malaika. Unakama unaning'iniza juu, tupa chini, utangulize kichwa, ukakalia makato, uweze kuharibu, unajua mwenyewe. Alafu unapofika kule moto unakukamata, nywele zinaanza kuungua. Wewe unacheza Yesu ana hasira. Shetani ana hasira na walokole waliookoka. Ndio maana hivi wewe uliorogwa, inawezekana umerogwa kupitia sadaka. Ndio maana ueleweki kiroho. Ibada yenyewe leo tuko hapa wahubiriaji wa Tanzania. Tukiondoka leo unaondoka. Tukirudi Tanzania leo unarudi kwako, unakaa. Ukisikia wanakuja wa Tanzania unakuja. Wewe sio wa kwenda mbinguni. Wewe unasindikiza. Hata bibi harusi anawashenga. Shetani anafunga maombi ili alisambaze kanisa. Anafunga maombi ili akuue wewe, ili akupoteze. Na ndio maana shetani aliona atakamataje watu duniani, akainua manabii wa uongo wanauza mafuta, wanauza kokoto. Hivi kokoto za kuwekea leta au ni za upako? Jamani, kokoto ni za kuwekea leta hapo unacheka hapo.
Ndio hivyo.
Kwa nini wanakuambia zina upako? Unatokea wapi upako? Mafuta jamani, sio ya kuweka kwenye mboga. Leo ni kama mafuta ya upako yanatokanaje? Maji sio ya kupikia ugali. Inakuwaje kwa maji ya upako? Keki sio ya kula. Ngoja nikuonyeshe kwenye keki. Ile ibada zao nazielewa vizuri. Keki kwa shetani, keki kwa shetani wanatumia kama mkate meza ya Bwana. Keki unapokula kule kwa shetani kule ni meza ya Bwana. Kama sisi huku tunatumia nini? Mkate wa Kristo, ule mwili wa Kristo. Na wao keki ni mwili wa shetani. Maanake keki ni ibada ya meza ya Bwana. Ndio maana nabii yoyote aweza akaja kukunywesha maji. Anapokunywesha maji wanaigeuza wanaita damu ya shetani. Mafuta yanakufunga ufahamu, usielewe unakoenda. Halafu inakuunganisha Freemason moja kwa moja. Sikiliza. Baba yangu alikuwa na vitu vingapi? Alikuwa na maji, alikuwa na chumvi, alikuwa na mafuta. Mafuta ya upako. Na huko kule kwa shetani hawaiti mafuta ya upako. Kule wanaita mafuta ya sato. Kwa Kikurya kuna nyoka fulani mfupi mfupi hivi, haonekani ovyo ovyo, mafuta yake anaitwa sato. Iye kiungu mbekera wasato. Yaani sato, acha wasaka ile ndefu. Yupo mdogo hivi wa mabaka mabaka kama mabaka hivi. Unaelewa? Anaitwa sato. Acha hilo hilo ni ile yako. Yupo jina anaitwa kwa sisi tunaita Esato. Nyinyi mnahitaji Wakurya. Hiyo hiyo. Maana ya sato jina lako unalijua. Sato kwa mashetani kule wanaita ni nyoka mkuu anaotumika kuzimu. Na ndio maana mtu akipakwa mafuta akili inahama. Alafu na kufunga ufahamu, unashindwa kuamini mchungaji wako. Unamwamini Ezekiel huko, wewe uko hapa unaabudu, lakini kama uabudu. Hao ni manabii walioachiwa na shetani. Na wengine mko huko mna mafuta, na wengine maji apewa maji. Nenda ukachimbie kokoto kwenye shamba, nenda ukamwage kwenye nyumba mchanga. Ibada ya mchanga ni ibada ya mapepo.
Kwa jina la Yesu.
Yesu amumo. Yesu aweza anakaa kwenye mchanga. Yesu aweza anakaa kwenye kokoto. Yesu Na ibada ya moja kwa moja kwenda jehanamu. Ile ni ibada ya kimaso. Na ndio maana mpaka leo unasomeka kule. Kama uliomba, kama yale maji uliyanywa uyalamba, ukayanywa na mafuta na keki, chumvi. Chumvi jamani ya mboga. Chumvi ni ya mboga jamani. Inageuzwa inakuwa chumvi ya upako. Hivi kiwenu kanunue tu hapo mamea na nia kuilete na wewe ujipake. Ndio maana wamefanya wanapouza vile vitu wanakuunganisha. Ukichukua ile mafuta, maji, namna gani wanakuunganisha ibada yao. Ile ni ibada yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Unaelewa kabisa? Unaelewa? Sasa nenda kayachote maji. Wewe uliye na mafuta nenda kayachote leo. Unaenda jehanamu hata na kunena kwako haikusaidii. Tumeona habari za shetani. Shetani anataka kumnasa mtu, lazima atoe sadaka na lazima afunge maombi. Shetani alifunga maombi tangu mbinguni na mpaka leo anafunga maombi. Hawezi akakupata shetani bila maombi, maana anapofunga maombi ili awake moto, ili awe na nguvu ya kukupata. Sasa na sisi tunapofunga maombi, ili nguvu ya Mungu ikae ndani yako, uwake moto ili shetani asikusogelee. Na ndio maana tukileta kipimo hapa, wengine hata 2% huna hapa. Tukileta kipimo cha kiroho unasoma 00 hapa. Na shetani hata kama una 20%, 30% huwezi kumshinda. Shetani anaogopa 50% na kuendelea. Hicho ndio anachokiogopa. 40 shetani anakupata. 30 anakupata. Kila kitu. Shetani anachokiogopa 60%, 70, 80, 100. Ngoja leo tukupe mic ukatangaza hapo. Wachawi mko wapi? Hapo. Uone kama utalala. Utajikuta huko kwenye shamba la mtu, umelala huko uchi. Alafu unaweza kujikuta pale huna nguo yoyote, uko uchi. Mashetani anakuamsha, wewe amka. Jua kama sijui utakimbilia wapi. Watu watakuwa wanakuona kila sehemu. Kwa sababu tunaposema mimi silogi, asilimia yangu kwenye 80. Nikisema silogi, asilimia yangu iko kwenye 80. Siogopi, maana Mungu ninaye, malaika ninaye. Hivi kwanza akitaka kumloga mchawi, amloge kwanza malaika. Akimaliza amloge Yesu, alafu ndio mimi saa ngapi? Unaona hiyo mtindo? Ukiwa na Yesu, cha kwanza aloge malaika. Maana kila mtu aliye na Roho Mtakatifu lazima awe na malaika huyu wa kumlinda. Na malaika wanatulinda aina ngapi? Tatu. Malaika wa asubuhi mwisho saa 6, mwingine mwisho saa 12, mwingine wa jioni anaenda. Yaani kila mtu anapomaliza zamu yake anaondoka, anakuja mpya kila siku. Soma Biblia. Malaika wengine hata walinzi hapa hamna. Wewe upo tu na puyanga mwenyewe, huna hata malaika. Ukikuta mchawi amekaa njiani, ukitaka kupita kwa chini, unapigwa ngwara kiroho. Yule akipigwa ngwara, maanake kama huyu binti anaenda kulala na kijana mwenzake, maana amepigwa ngwara kaanguka kaanguka chini na kijana kaangukia hapo. Unaona hayo maisha? Kama ni mama anatoroka mume wake, anaenda kulala na baba mwingine. Umepigwa ngwara, machawi yamekatalia njiani. Huyu mama anakuja piga. Hey. Tunakuuliza mama, ulianzaje kuzini na umeolewa? Jamani, shetani alinipitia. Alikuwa anatoka wapi? Wale mnaosemaga mlipitiwa na mashetani, anatoka wapi? Na shetani yuko kule amefungwa. Kila siku yuko kule analia. Kila siku yuko kule analia.
Wakati anakufa Ijumaa, Jumamosi, Yesu kazi aliyoifanya mnaifahamu? Kazi ya Yesu ya Jumamosi mnaifahamu aliyoifanya? Yesu kazi ya Jumamosi alienda kuzimu, akaenda akamlamba shetani makofi, tu tu, leta funguo. Maana alitoroka kule na funguo za mamlaka kule. Yesu alipokufa Jumamosi akaenda kule, na ndio maana Sabato mimi huwezi ukanipeleka Sabato siku Yesu yuko kuzimu, mimi niende kuabudu Yesu yuko kuzimu, ananenda kwanza siku ya Sabato ya Jumamosi ni siku ya vita, shetani zinapigwa kule na Yesu. Shetani ameng'ang'ania funguo, kwa nini kutoka funguo za baba yangu? Stop sasa. Leta funguo. Stop. Leta. Wala iwa likaachia. Yesu akarudi kaburini. Jumamosi Yesu akasema ni siku ya ushindi, siku ya Pentekoste, ni siku ya Jumapili. Sema okay. Unanielewa? Yesu alikuja Sabato. Watu hawanielewi. Soma. Ngoja niwasomee andiko. Yesu alivunja Sabato. Injili ya Yohana 5 mstari wa 17. Sabato ndio maana hivi. Leo kanisa litakaponyakuliwa, wana wa Israeli hawaendi. Wana wa Israeli hawaendi. Kanisa likinyakuliwa hawaendi wana wa Israeli mpaka unyakuo wa pili watakapomwona Yesu live. Hata wale waliomkata, waliomchoma mkuki, hata wale waliompiga, waliomkemea watafufuka, na wengine walio hai watamwona Yesu amesimama hapo kwenye mlima wa Sayuni, ndipo wataokoka upya. Watakapookoka ndipo sasa wataupenda Upentekoste na kukiri, ndipo watabebwa mara ya pili. Sio hii ya kwanza, hii ya kwanza sisi tunapoenda Waisraeli hawaendi. Sasa wewe kama Waisraeli hawaendi, wewe msabato wa Tanzania, wewe msabato wa Tanzania unaenda, unafikiri mbinguni kuna ngazi? Utakoma. Soma.
Injili ya Yohana 5,
Ingia tu kwenye makanisa uelewe hata kanisa liko. Soma
Injili ya Yohana 5:18.
17, 18 mpaka 19, mstari ngapi?
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Akawajibu, Baba, huyo ni Yesu. Baba yangu anatenda kazi siku zote,
nami nitatenda kazi.
nami nitatenda kazi.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kukata kumuua,
Kwa sababu hiyo Wayahudi walitamani ili wapate kumuua Yesu.
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Unasikia hiyo? Kwa sababu hakuivunja Sabato tu na nini,
bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba.
bali na hayo na kumwita Mungu baba yake. Bali hakuvunja Sabato tu, bali na kumwita Mungu baba yake. Unanipelekaje kwenye kanisa limevunjwa na Yesu? Na Yesu anasema katika maandiko yeye ni Sabato. Anasema mwana wa Sabato. Akaona hawa waeleweki, maana kila dakika anachukua mawe. Yesu anasema awakange wala wanakole ukange. Ngoja nivunje Sabato yao. Yesu akaiondoa. Maana walikataa kumwamini Yesu. Walisema Yesu mwanadamu. Walisema Yesu mwana wa Mariamu. Na kweli, je, Mariamu anaweza kuzaa Mungu? Ah, uongo. Mtu mrongo. Kwanza ibuyu anatoka mama Galilaya hapa, halafu Bethlehema amezaliwa tunamuona. Leo anasema ni Mungu wa kupiga mawe. Woo! Yesu anakimbia anajificha. Ndio maana Yesu Wayahudi aliwafunika. Biblia inasema wali.